Lazima kama mwana michezo au sisi wapenzi wa mpira, kuna muda utakuwa upokee matokeo yote na lawama huwezi kuzipeleka popote, japo mpira ni mchezo wa makosa, na kweli makosa tuliyofanya leo yametuadhibu wenyewe. Tayari game tuko tushaiwini tayari, kwa sababu zibaki dakika chache tu sisi tupate matokeo. Kama unavyoona, tuliona kabisa timu mapema wachezaji washaanza kuchoka, kama kiungo kilikufa mapema katikati, na tulitarajia kocha angefanya sababu mapema kumtoa Kagoma na kumuingiza hata Deborah Fernandez katikati pale, hii kiungo kikaimara. Na tuliona Kibu tayari muda mrefu tayari ashachoka, angemfanyia sababu mapema kumuingiza Chasambi ili tupate ball balance. Lakini ndio hivyo, matokeo yametoka haya, hatuna cha kufanya sisi, ndio mpira.
Ya mpira.
Yeah.
Mbio za ubingwa bado zipo.
Ubingwa upo, kwani ubingwa tayari umeisha. Kilichofanyika hiki tunajua, hii dhambi tunajua italipwa wapi. Sisi tunajua hii dhambi pa kuilipa, na kuna mtu atailipa hii dhambi. Mechi hizi hizi tuna fix, kama walichofanya wamefix mechi yetu, na sisi tuna fix, tunajua mechi tuna fix wapi. Tunajua hizi mechi watu wanazicheza, na tunajua mechi zetu kuna watu wanazicheza, tunajua tupo wazi, hatufichi popote, na tunajua sisi wanachokifanya, na lazima tufix mechi zao. Hatufichi, lazima tufiksi mechi zao, japo tunajua alichokifanya. Simuona Azam jinsi wanavyocheza mechi, unaona kabisa ni watu waliotumwa wanakuja kuumiza wachezaji wetu, wanacheza rafu za ajabu ajabu uwanjani, hamna mtu asioona. Wachezaji wanafanywa rafu, namuona Chemalona anatolewa mapema, rafu zinachezwa kwa ajili ya tarehe 8. Tunajua anachokifanya, na sisi tutajua ubaya ubora tufanye wapi.
Kwa hiyo unaamini na hii mechi ya leo kuna mtu amecheza
Ipo, kwani wewe hujui au wewe uone? Wewe ni kama watu wametia mikono katika mechi. Mechi watu wametia mikono, wanatumia ile sababu ya kusema, alafu sisi hatuna mechi za, sisi tunacheza mechi za ligi. Kuna watu wanacheza mechi za kirafiki. Eleweni jamani. Kuna watu wanacheza mechi za kirafiki kwenye ligi, wana urafiki kwenye ligi. Sisi hatuna urafiki na mtu, sisi tunacheza ligi kuu. Sisi kila mechi kwetu sisi ni dabi, yani kila mechi kwetu sisi ni dabi. Watu wanacheza mechi za kirafiki tunaziona. Wanacheza mechi, unaona kabisa magoli ya discussion. Unaona kabisa mtu anashinda goli za discussion. Sisi tunacheza dabi, sisi tunaandamwa. Simba sisi tunaandamwa, tukipata matokeo ndo matokeo yetu sisi, tukipata sare ndo sare.
ya halali,
Yani ukiona sare Simba akapata je sare yetu sisi. Ukiona tumeshinda ndo ushindi wetu sisi, ukiona tumefungwa tumefungwa sisi. Acha hao wanaopata magoli ya discussion, magoli ya mjadala. Nielewe vizuri.
Wakina nani au Mandala?
Kuna watu wanapata magoli ya mjadala. Ukiona kuna timu imeshinda tu, soma kwenye bango utaona. Sisi hatushindi magoli ya jibusti. Hatushindi magoli ya jibusti, tunashinda magoli yetu kwa uwezo wetu sisi binafsi. Ila tunajua alichokifanya, lazima tucheze na sisi mechi zao. Hatuwezi kuwaacha watu salama. Hatuwezi kuwaacha watu salama. Mechi zao lazima tuzicheze.
mnazichezaje?
Tutajua sisi tunachezaje. Kama wanavyocheza zetu na sisi tunajua tunachezaje. Tunajua tunachezaje.
Mechi moja kabla ya dabi imewatoa mchezoni kwenye reli.
Hakuna, hatuwezi kutoka mchezoni. Sikiliza, Simba ni timu kubwa sana jamani. Sisi timu kubwa yoyote inajua kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kusare. Haya ni moja ya matokeo na tumepokea matokeo yetu kwa mikono miwili kwamba hii ni sare tumepata na sio sababu ya kututoa katika reli kwenye ubingwa. Ubingwa uko pale pale. Ila this is revenge. This is the revenge. Yani lazima tufanye revenge. Lazima naweka hadi, lazima tufanye revenge. Kabla ya dabi lazima tulevo. Kabla ya dabi tunafanya nini? Tuna level. Haya matokeo lazima level, na mtakuja kuniambia.
Ndio maana gani?
Tuna level. Kabla ya dabi tuna level matokeo. Tuwe sawa vile vile. Tunaenda sawa vile vile. Hatuwezi kumwacha mtu sisi salama. Hatuko radhi mtu tuchezee mechi zetu tukuangalie tu sisi tukuangalie tukuache. Lazima tu level. Lazima tu level.
Kabla ya mchezo huu Simba ilikuwa imeruhusu tu jumla ya magoli 6, lakini mpaka leo tunaona magoli 8 yameongezeka. Sasa tuseme safu ya ushambuliaji ya Simba ya ulinzi inazidi kuwa mbaya zaidi, au kuondoka kwa Che Malone kwenye mchezo wa leo pengine imechangia?
Ni mistake tu imetokea kawaida. Ujue leo ukiangalia kocha alikuja alishindwa kufanya sababu mapema. Kuna muda unaona kabisa kiungo katikati Simba kilipwaya. Hata si mashabiki tulitamani amfanyie hesabu Kagoma mapema, muingize nani Fernandez, si ndio? Kwa hiyo ni makosa ya kocha, lakini huwezi kumlaumu.
Pia yeye binadamu, si ndio? Lakini ninaamini angefanya sabu mapema, angekuja kwenye mfumo wa kublock mapema, tusingepata matokeo haya. Magoli, goli la kizembe sasa tuliofungwa. Yaani goli la kizembe, lakini huwezi kulaumu kwa sababu muda mwingi tunapata matokeo tunashinda. Kwa hiyo matokeo kama tunapokea, kama sisi, kama wewe mtu wa mpira, lazima upokee matokeo ya aina yoyote. Sisi tushavuka level za kulaumu watu.
Ila umeumia.
Tumeumia, ni mpira, kwa nini usiumie? Tunakimbiza ubingwa ndugu yangu, kwa nini usiumie? Lakini sisi watu wa mpira lazima ukubali matokeo. Ili uonekane umekuwa kwenye mpira, lazima upokee matokeo yoyote yanayokukuta, uonekane wewe umekuwa kwenye mpira. Sisi tushakuwa.
Lakini mkasema kwamba mtamfunga Azam leo, lakini